Ambayo tumekutana kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ni siku 10 za maombi ambazo tulikuwa nazo zimepita na mibaraka yake. Bwana asifiwe. Na hivyo tunaendeleza kumtukuza Mungu kwa namna ya pekee na ya ajabu sana, jinsi anavyojifunua kwa watu wake. Bwana asifiwe. Kabla sijaendelea sana, Mzee Nduru, mahali ulipo, na kuomba, kuna mtu mmoja naye asiyetaka kujulikana kwa jina. Bwana asifiwe. Naye ameleta sadaka yake kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mchanga huko pale, na hivyo hahitaji kujulikana. Shemasi ananiambia kwamba alishangaa tu kuona bajaji inaingia, inamuuliza, vipi huu mchanga? We nielekeze sehemu ya kufanyeje, ya kumwaga. Nani? Haipasi kujua, wewe nielekeze tu. Wapendwa, na ndivyo kazi ya Mungu inavyofanya. Bwana asifiwe. Ukitaka sifa sana za majina ya kujulikana, yawezekana ukapunguza hata mibaraka. Kwa hiyo Mzee Nduru nimemuita kwa kusudi maalum ya kwamba mtumishi wa Mungu amuombee mibaraka. Bwana aendelee kumbariki kwa pale ambapo ameweza kutoa na kuona umuhimu wa kumtolea Mungu kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo Mzee Nduru utambariki huyu mtu, utamwombea baraka ili Bwana aendelee kumbariki. Lakini pia uombee na watu wa Mungu pia ambao wako na shauku ya kufanya hivyo. Karibu mzee wa kanisa kwa ombi la baraka.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako tukufu litukuzwe, mapenzi yako yaje. Asante kwa masaa ya mchana. Bwana, tunakusihi, tazama watu wako wamekuletea shukrani zao katika kanisa lako, na asubuhi tulipiga magoti kubariki viti, lakini kuna mtumishi wako mwingine ameleta mchanga kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lako. Tuna shule hapa nje, tunakusihi mibaraka hii. Hebu Bwana watu wako ukazidi kuwabariki ili kazi yako ikasonge mbele. Mbariki mtumishi huyu aliyeleta mchanga, lakini tunakusihi umbariki maradufu. Msaidie sasa na familia yake, umzingire Bwana, mfanye akawe mkamilifu, aepukane na uovu. Saidie watu wako na kanisa lako kwa ujumla, washiriki na watoto wetu, lakini hata wagonjwa walio ndani ya majumbani mwetu na walio mbali, Bwana ukawabariki, mkono wako ukaonekane, ukawaponye. Bariki kila mshiriki wako atakayegusa kazi za mikono zao, ukazibariki. Wasaidie kila mmoja wakawe na afya njema. Bariki familia zao, kabariki hata yuni yetu, lakini kila mmoja akatende kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa sababu umesikia na utatenda. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Barikiwe mzee wa kanisa. Wapendwa, hivyo ndivyo kazi ya Mungu inavyozidi kufanyika na watu wanazidi kuona umuhimu wa kumtolea Mungu. Na hivyo basi niwaalike katika ibada ya leo. Ibada ya leo yenye kichwa cha somo kinachosema dhambi ni nini? Yenye kichwa cha somo kinachosema dhambi ni nini? Mara nyingi tunaweza kujiuliza kwamba dhambi ni nini?
Dhambi kwa maana nyingine ni uovu, kwa maana nyingine ni ubaya, lakini kwa maana nyingine ni uvunjifu au uvunjaji wa kanuni ya Mungu. Bwana asifiwe. Nchi au taifa linazo sheria ambazo linaishi kwazo. Limeweka utaratibu mzuri kwamba watu wanapaswa kuishi kwa namna hii. Lakini inapokuwa ikitokea sasa utaratibu huu uliowekwa unavunjwa, hatua za kisheria zinachukuliwa kwa ajili ya kuadibisha na kuwajibika kwa kosa ambalo umeweza kulifanya. Hata katika nchi yetu zipo sheria ambazo au kanuni ambazo zimewekwa ni kwa ajili ya namna gani tunaishi kulingana na hizo kanuni. Juzi nilikuwa nikipita katika mtandao nikaona taifa la jirani yetu Kongo, watu 102 wameweza kupigwa risasi kwa amri iliyotolewa kulingana na matakwa ya nchi yao ya kwamba wamekiuka utaratibu wa nchi. Wameenda wamefanya kikosi porini kwa ajili ya wanajiandaa kwa ajili ya kuja kupindua serikali. Na hivyo walivyobainika, hakukuwa na njia nyingine, ni kupigwa risasi na kupoteza maisha. Hiyo ni kanuni au hizo ni kanuni, hizo ni sheria ambazo nchi zimeweza kuweka ili mradi kulinda utaratibu wa nchi husika. Katika maisha yetu ya kiroho upo utaratibu ambao Mungu wetu ametuwekea. Bwana asifiwe. Na utaratibu huu tunapokuwa tumeuvunja, ni wazi kwamba tumefanya uasi. Utaratibu huu tunapokuwa tukiukiuka, ni wazi kwamba tumepoteza mahusiano yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Na hivyo kwa sababu Mungu wetu wa utaratibu ametupatia kanuni ambazo zitamuongoza mwanadamu kuishi kwazo. Tunatambua dhambi ni wapi ilipoanzia. Dhambi ilianzia mbinguni pale ambapo shetani aliamua kukaidi sheria ya Mungu na kufanya kile ambacho anakiona kinastahili katika maisha yake. Akakeuka utaratibu ambao Mungu alikusudia tuishi kwao, akaamua kuasi. Na alipoasi kwa namna hiyo, aliendelea kukaa mbinguni. Wapendwa, baada ya kuasi shetani huyo aliendelea kukaa mbinguni? Alifukuzwa, akashushwa duniani, kwa maana ya kwamba Mungu hakubaliani na jambo ambalo liko kinyume na utaratibu wake. Na hivyo wapendwa, akaingia kwa wazazi wetu, nao pia akawadanganya, wakafanya kutokumtii Mungu, Na basi tukapatikana na dhambi kwa sababu ya kuasi kanuni za Mungu. Dhambi ni uovu. Dhambi ni ubaya. Dhambi ni kitu chochote kile unachokifanya kiko kinyume na utaratibu wa neno la Mungu. Dhambi ni kitu chochote kile unachomfanyia mwanadamu mwenzako ambacho hakipo kwenye utaratibu wa mbingu. Hiyo ni dhambi. Na hivyo basi mtumishi wa Mungu Daudi aliweza kumlilia Mungu kwa namna pekee sana. Soma pamoja nami katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 na ile fungu la kwanza na la pili. Daudi anasemaje katika sura hiyo? Zaburi ya 51 sura ya kwanza, mstari wa kwanza.
Sema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
Tumishirudia.
Anasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
Ndio. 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 Bwana asifiwe. Mtumishi Daudi aliona kwamba kuna mahali amepungua. Na kama kuna mahali amepungua, mahali salama, mahali ambapo panapaswa kwenda kuweka udhaifu wake ni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na hivyo Daudi anachukua jukumu hili la kumwomba Bwana, Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Lakini anasema uyafute makosa yangu. Mchana wa leo, ombi la Daudi na ndilo ombi letu mchana wa leo, ya kwamba kuna nyakati tumepita katika njia zisizo sahihi. Kuna nyakati Waswahili wanasema tumepuyanga, tukauacha utaratibu wa Mungu. Kuna wakati tumevunja kanuni ya Mungu. Na hivyo basi mchana wa leo, ni ombi gani kwa Mungu unayemlilia mchana wa leo ili aweze kuyasamehe kama Daudi alivyoomba, amrehemu kiasi cha wingi wa rehema zake na pia ayafute makosa yake. Bwana asifiwe. Mchana wa leo, ni kosa gani ambalo unaonekana kwako linakutia doa? Ni kosa gani ambalo linaonekana kwako linavunja mahusiano na Mungu wako? Ni jambo gani ambalo unalifahamu wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, unasema kiukweli, katika jambo hili nahitaji Mungu wangu anisaidie na anisamehe dhambi hii. Wewe unayafahamu, unafahamu ni mahali gani ambapo naona umepungua. Na hivyo mchana wa leo ombi la Daudi liwe ombi lako. Bwana asifiwe. Umuombe Mungu, tumuombe Mungu atusaidie, atufute makosa yetu yote ambayo tumeenda tofauti na utaratibu wake. Wapendwa, dhambi ilipoingia katika ulimwengu ilituozesha, ilitufanya tuwe wachafu. Dhambi ilipoingia ilituozesha, ilituharibu, ikatuvunjia mahusiano yetu na Mungu wetu.
Kwa makosa yale ambayo tuliyatenda. Dhambi ni mbaya. Dhambi ikavunja mahusiano ya kuongea na Mungu moja kwa moja. Dhambi ikavunja mahusiano ya kuonana na muumbaji wetu. Na ndivyo Mungu wetu anachukua nafasi ya pili kwa ajili ya mwanadamu ambaye baada ya dhambi kuingia mahusiano yake na Mungu wake yakakatika. Kitabu cha Isaya 64, Isaya 64 na lile fungu la 6.
Nasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Mara baada ya dhambi kuingia, mara baada ya dhambi kuchafua mahusiano yetu na Mungu wetu. Na ndiyo Isaya anatuambia tumekuwa sisi, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Tulichafuka, tulioza, tulinuka kwa kuivunja sheria ya Mungu, kwa kuvunja sheria ya Mungu tukaharibu mahusiano yetu na Mungu wetu. Matendo yetu hayakumpendeza Mungu tena. Ni kwa sababu ni matendo ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu. Mwenendo wetu haukumpendeza tena Mungu. Ni kwa sababu tunaenenda pasipo utaratibu wa Mungu. Mchana wa leo, jambo la pekee la kutafakari ni nguo gani ambayo imechafuka kwako? Ni matendo gani ambayo kwako yamechafuka? Maana Biblia inatuambia, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Mchana wa leo, unajisi wako ni nini? Unajisi wako ni nini, mtu wa Mungu? Endelea kutafakari katika maisha yako. Endelea kufikiria kwamba ni unajisi wa namna gani ambao nipo nao. Tunazungumzia mambo ya kiroho. Tunazungumzia mambo ya kiroho. Kwa hiyo hilo ni tafakari la kila mmoja kujichunguza na kujihoji. Je, ni mwenendo wako? Je, ni ulimi wako unaozungumza ndio umekuwa ni unajisi? Je, ni muonekano wako? Tunapokutazama hatumuoni kama Jose aliye Mkristo anayemfuata Bwana, bali tunaona ni uchafu katika maisha yake, tunaona uchafu.
Je, ni mavazi yetu tunayoyavaa ndiyo yamekuwa unajisi? Lakini tunazungumza habari ya mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Hatuzungumzi habari ya mambo ya kimwili, tunazungumza habari za mambo ya kiroho. Yawezekana umekuwa kati ya mmoja wa watu ambao wanaoingia kanisani, wewe ni mtu wa kuwatoa. Yawezekana mazungumzo yako ni mazungumzo yanayochoma watu mioyo na kuwauzi na kuwafanya watoke kanisani. Yawezekana ni uzoefu wako wa muda mrefu wa kukaa kanisani, kwamba mimi miaka mingi nimo ndani ya kanisa, hutaki hata kupokea ushauri wa mtu mwingine, ukizani ya kwamba uko salama kwa kukaa kwa muda mrefu kanisani. Unajisi wako ni nini mchana wa leo? Tafakari, mtu wa Mungu. Je, ni kutokuhudhuria katika ibada? Je, ni muumini wa kusali asubuhi, jioni hauko tayari kurudi kwenye ibada? Na hata tukikufuata kukuuliza mchana ulikuwa wapi, hauna hata maelezo. Kuza mchana sasa, mbona hurudi mtu wa Mungu? Ni kwamba umeenda kulala. Je, ni kutokuhudhuria ibada za Jumatano na kufungua Sabato, au ni vikao vya kukaa na kujadili watu ambao ndio unajisi wako, ambao ndio uchafu wako wa kiroho, au ndio kusondana vidole, mkuu wa idara fulani, mzee wa kanisa fulani? Kwa kweli, kwa hili ni maneno, ni maneno, ni maneno ambayo hata hayaleti utukufu mbele za Mungu. Mchana wa leo chunguza, tafakari. Je, ni wewe kijana ambaye kila siku simu za kuongea na watoto wa kike, ukiwadanganya kwamba unawaoa na hata huwaoi, ila imekuwa ni hiyo sababu ya kuwa kila unayempigia simu na mpango wa kukuoa, kuoa huoi, na mwisho wa yote unamrubuni mtoto wa watu naye anaingia kwenye mkenge, na mwisho wa yote mkishamaliza biashara zenu unamwacha. Je, ndiyo unajisi ulio nao? Wapendwa, ifike mahali tuambiane ukweli. Bwana asifiwe. Ifike mahali tuambiane ukweli. Kama ni mimi mzee wa kanisa, nione nisaidie, maana tupo katika safari kwa ajili ya kusaidiana. Sio salama sana kukaa unajadili jambo la mtu haujaenda kumuona, na mwisho wa yote unalisambaza huku unalipeleka huku, na mwisho wa siku ndani ya kanisa linakuwa ni mwiba. Wapendwa, tunaacha hata kusikilizana, tunaitana hata kina mama tubaki, wengine hata hawabaki. Sasa unajiuliza kwamba hawa ni akina mama au ni vijana?
Bwana liendelee kutukuzwa. Maana tukibaki na mambo moyoni hatutakuwa tunajenga, bali tutakuwa tunabomoa. Kanisa la Mungu linategemewa kuwa na umoja, linategemewa kuwa na upendo na kusaidiana pia. Bwana asifiwe. Tutiane moyo, safari ya mbingu ni ngumu, lakini tunapofika mahali tunapuuza mambo ya msingi kama hayo, yanatuacha na mwisho wa yote yanatutenga na mbingu. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Ndiyo.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wapendwa, ni kwamba hakuna aliye mtakatifu, hakuna aliye salama. Ili tuweze kufika wote kwa pamoja, tunahitaji kusaidiana. Unapoona mzee kiongozi ameanguka au ana shida fulani, usisite kwenda kumshauri. Bwana asifiwe. Lakini usianze kuona tu kwamba kwa sababu ndiyo ofisi watajua wenyewe, lakini kazi ya Mungu inalala. Tusibaki kuwa na maneno ya kuwa tunazungumza tu. Hata kama ni mtoto mdogo mmelizia aongoze, basi mkubalini afanye kazi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo sio malaika, na yeye pia anahitaji ushauri kutoka kwenu. Tushauriane ili kazi ya Mungu iende mbele. Bwana asifiwe. Ni kwamba hakuna aliye mtakatifu, wote tumepungukiwa na utukufu. Sasa kama wote tumepungukiwa, tunahitaji kusaidiana. Bwana asifiwe. Pamoja na hayo, tunahitaji wokovu. Tuko hapa kwa kusudi maalum ili wote twende mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa tunaendaje mbinguni? Tunahitaji wokovu. Ni nani sasa anayetuokoa? Je, ni nani anayetuokoa? Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 20.
Warumi 3:20 nasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo yake, kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba ni nani anayetuokoa, kama nilivyotangulia kusema kwamba upo utaratibu ambaye Mungu aliuweka, ya kwamba zipo taratibu na kanuni zake, tunapokuwa tukizivunja tunakuwa tuko mbali na Mungu. Lakini sasa hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Yaani pamoja na hivyo kuwa hodari wa kutunza amri za Mungu, pamoja na kuwa makini kuto kusema uongo na kusiibe na usizini, lakini sio mwisho wa kwamba hizo ndizo takupeleka mbinguni. Yaani kushika sheria, amri 10 za Mungu kwa nguvu zote na kwa akili zako zote, bado sio sababu ya kukupeleka mbinguni. Kanuni zipo kwa ajili ya kutuelekeza nini cha kufanya. Bwana asifiwe.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16. Ni kitu gani ukitoa sheria, kitu gani ambacho kinatuhesabia haki? Waliofika msome
Galatia ngapi?
sura ya 2 mstari wa 16.
16 inasema,
Ndiyo.
hali tukijua ya kuwa
Ndiyo.
mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, kwa maana matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Ndiyo. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni kwamba hatuhesabiwi haki kwa kutunza amri za Mungu, kwa kushika amri za Mungu. Lakini sasa nini kusudi la amri za Mungu? Katika kitabu Tumaini Letu Liko Wapi Kama Hatuokolewi kwa Sheria? Tumaini letu ni nini? Mchana wa leo tusome katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi 10.
Sura ya pili 8:10 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. Wala si kwa matendo ya sheria. Tunachookolewa kwa neema. Je, ni kweli sasa sheria hazina kazi? Kitabu cha Warumi sura ya 3:31.
Warumi 3:31
Ndiyo.
inasema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hatuko kubadilisha sheria, bali tupo kuithibitisha. Sheria ni kama kioo, sheria ni kama kiongozi anayetuongoza, anayetuonyesha ni wapi ambapo nimejikwaa, ni wapi ambapo nimeanguka, ni wapi ambapo nimevunja amri za Mungu. Lakini kazi ya sheria si kazi ya kukuondoa wewe dhambi. Bwana asifiwe. Kazi ya sheria ni kukuelekeza mahali sahihi pa kupeleka mizigo yako. Bwana asifiwe. Ikikuelekeza msalabani kwamba tunaokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. Tunaokolewa kwa neema na wala si kwa sheria. Kazi ya sheria, kwa maana hiyo tunaithibitisha sheria tunapokuwa tukiishi kwayo, lakini tumaini letu ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo mchana wa leo. Bwana asifiwe. Yesu ndiye anayetuokoa na tunaokolewa kwa kupeleka haja zetu miguuni pake, lakini tukiongozwa na sheria ya Bwana. Pale ambapo tunakuwa tofauti na utaratibu wa Mungu, si kazi ya sheria kutuondolea dhambi hiyo, sio kazi ya sheria kutuondolea uchafu tulionao, bali inatuonyesha. Inapotuonyesha inatuelekeza sehemu ya kwenda kuzipeleka hizo haja zetu.
Lakini pia tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 7, sura ya 7 mstari wa 12.
7:12 nasema, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana asifiwe. Sheria ya Mungu ni takatifu. Torati ni takatifu. Kwa maana hiyo kanuni ya Mungu iko pale pale na ni takatifu. Na ndiyo maana upande mwingine wao wanasema sheria za Mungu hazipo, ziliondolewa. Tunaishi katika kipindi cha neema. Kwa fungu hili linatuonyesha kwamba tunaishi katika kipindi cha neema, au linaonyesha kwamba amri za Mungu hazipo? Hapana. Sheria ya Mungu ni takatifu kwa ajili ya watu wake, waishi kulingana na kanuni zake. Lakini wanapokuwa na shida waelekezwe, yaani iko kwa ajili ya kutuelekeza wapi tupeleke haja zetu. Ni tunaokolewa kwa neema, wala si kwa sheria. Na hivyo tunapopeleka haja zetu kwa Yesu, Bwana anatupokea, Bwana anatutua mizigo yetu. Bwana asifiwe. Sheria ni mwongozo unaotupeleka kwa Kristo. Tumelizungumzia ya kwamba yenyewe ni kiongozi, kwamba mtu wa Mungu umeanguka kwa hili, na hivyo unapaswa kuangalia msalaba. Mchana wa leo tunapoelekea mwisho, wito wangu ni hiyo: tutambue ni mahali gani ambapo tumeenda chaka. Kila mmoja atathmini kwamba ni mahali gani ambapo sijaenda sawasawa na Mungu wangu. Dawa ya dhambi ni nini? Dawa ya dhambi ni neema ya Mungu peke yake. Kazi ya neema ni kutufundisha kutii, kumtii Mungu na kutunza amri zake. Bwana asifiwe. Somaji pia pitishe katika Tito 2:11. Tito 2:11 na 12.
Tito 2:11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Ndiyo. Bwana asifiwe.
12
Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu, wapendwa, imefanyeje?
Imefunuliwa.
Imefunuliwa. Ni jukumu lako wewe kuichangamkia. Lakini hii neema tunaitumiaje? Neema ya Mungu hii tunaitumiaje inapokuwa ikifunuliwa? Imefunuliwa ndipo tuendelee kutenda maovu sana, au imefunuliwa ili tuweze kujaji na kutathmini maisha yetu ya kiroho? Kwa hiyo neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Ni jukumu langu mimi na wewe kuchukua hatua ili neema hii tukaweze kuitumia sawasawa na jinsi Mungu alivyokusudia. Mstari wa 12.
Mstari wa 12 inasema, nayo yatufundisha kukataa ubaya
Ndiyo. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia.
na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hii neema ambayo imefunuliwa katika maisha yetu, Nayo inatufundisha kukataa ubaya. Sitaki kusema ni ubaya gani unaofanya, mimi sijui. Jambo lolote ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu, huo ni nini? Bwana asifiwe. Huo ni nini? Ni ubaya. Kwa hiyo ukiwa nayo hii neema, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Si hivyo tu, tupate kuishi kwa kiasi, maisha yetu yawe na kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe. Wapendwa, hiyo ndiyo kazi ya neema. Tunapokuwa na neema, itatufundisha namna ya kuishi na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunapokuwa na hii neema, tutaitumia kwa kazi ya Mungu. Tunapokuwa na hii neema, tutaitumia kusaidiana sisi kwa sisi na sio kusemana na sio kuzushiana maneno magumu yanayoleta mafarakano ndani ya kanisa na hata nje ya kanisa. Na mwisho wa yote kanisa linasomwa vibaya. Kwa hiyo neema hii tunaiomba kwa kila mmoja wetu. Imefunuliwa. Na hivyo tumeendelea kujifunza hata katika lesoni zetu ya kwamba Bwana yeye alitupenda pamoja na kwamba tulimwasi, lakini bado upendo wake unadumu kuwa pamoja nasi. Ni jukumu langu mimi na wewe kuchukua maamuzi ya kuipata hii neema ambayo Mungu wetu ametupatia ili iweze kutufundisha yale mambo ambayo tumeelekezwa kwamba itatukataza, itatufundisha kukataa ubaya na kufata mambo ambayo yanayompendeza Mungu. Kazi ya kwanza ya Kristo ni kutuokoa. Ndiyo alikuja katika ulimwengu huu. Kitabu cha Luka 19 aya ya 10.
Luka 19:10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ndiyo. Bwana asifiwe. Kazi ya Yesu, alishuka kutoka mbinguni baada ya dhambi ambayo wazazi wetu walifanya, akashuka kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanadamu ambaye alikuwa amepotea. Mchana wa leo napoenda katika fungu letu la mwisho ambalo ni Mathayo 20:28. Somee.
Mathayo 20:28 inasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafasi yake, nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuja ulimwenguni kuokoa mwanadamu aliyepotea. Lakini si hivyo tu, alikuja pia kuupatanisha ulimwengu kwa muda ambao wanadamu wametengana na upendo wa Mungu. Anakuja kurudisha tena kwa kifo chake msalabani. Alitoa nafsi yake iwe fidia kwa wenye dhambi. Na hivyo mchana wa leo Mungu wetu anatuita. Kafara yake bado inafanya kazi, haijakoma. Rehema zake bado zinatuhitaji kwa sababu ya ukweli ambao ulifunuliwa, neema ambayo imefunuliwa kwa wanadamu wote. Mchana wa leo chukua jukumu la kuitumia neema hii kwa mapenzi ya Mungu.
Neema hii ambayo imefunuliwa kwetu kutufundisha kukataa ubaya, tunapokuwa nayo masengenyo ndani ya kanisa yatakoma. Tutasikiliza hata kile ambacho viongozi wetu wanachokitangaza. Wakati mwingine unashangaa ni kwamba kiongozi anasimama hata kutangaza jambo, hasa yale masaa ya jioni, mtumishi wa Mungu anaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Ni mzee wa kanisa amesimama kwa ajili ya kutoa matangazo. Katika maisha yetu ya kawaida hivi inaweza ikaleta picha gani? Ni picha ambayo haileti utukufu mbele za Mungu. Ashumu kwamba una kikundi, maana katika tupo ndani ya kanisa, lakini vipo vikundi ambavyo tunavyo huko nje vina utaratibu. Siamini kama tuna kikundi wanamala, kiongozi anasimama kutoa taarifa au mrejesho wa jambo lolote, alafu ana kikundi tu wanaondoka tu hivi, wanaondoka tu, wanatawanyika tu. Inaleta utukufu kwenye kikundi hicho? Kuna umoja? Wapendwa, yawezekana tumefika mbali, tunaona haya mambo ni ya kawaida tu, tunapoyafanya ni ya kawaida tu. Mtu mmoja ndani ya kanisa, mzee tunaongea naye sana, mzee Maregesi, anasema kuna nyakati tunaweza kuchukulia mambo madogo kuwa ni ya kawaida sana. Kitu kidogo unakiona ni cha kawaida sana kwako, lakini mpendwa, kina madhara makubwa sana.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
Kiukweli haileti afya.
Petro wa kwanza 2.
Kwa hiyo wapendwa, tunapokuwa tumeamua kuanza mianzo mipya ya kutembea na neema ya Yesu, turuhusu neema ya Mungu itufundishe kukataa mambo yaliyo mabaya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Turudi hata kama tulienda mbali, turudi.
Haina Petro. Kila nikiangalia haina Petro. Haya, asante kwa kushiriki. Tunaomba mpeleke Biblia, mtawapatia wengine. Na anataka kushiriki walioko atakuwa wa mwisho.
Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atutie nguvu.
Walioko atakuwa wa mwisho.
Tunapokuwa
Mwenye Biblia hapa leo lazima
katika maisha yetu ya kawaida, tumwakilishe Mungu.
haina Biblia hii haina.
Tunapokuwa katika mienendo yetu, katika usemi wetu, basi Mungu akatukuzwe.
Wengine
Watu wamuone Mungu kupitia maneno yako.
kushindana.
Watu wamuone Mungu kupitia mwenendo wako, wakamuone Yesu kupitia tabia zako.
Njooni basi shindana.
Lakini tunapokuja hapa kanisani ni watakatifu sana, lakini huko nje bado Mungu anasema vibaya, bado haileti afya.
Zimekamilika basi.
Kwa hiyo wapendwa, neema hii ambayo inatufundisha kuyakataa mabaya, ambayo inatufundisha kukataa uovu, mchana wa leo ikawe ni ombi la kila mmoja wetu kwamba neema hii Bwana unisaidie ikae ndani yangu ili niweze kukataa jambo fulani ambalo liko kinyume na mapenzi yako.
Mwenye Biblia haya. Kwanza la kutafuta dhambi mstari wa kwanza. Tofauti na hii.
Mchana wa leo likawe ombi lako ya kwamba Mungu, mimi nina tatizo ambalo linanisumbua, lakini kupitia neema yako ninifundishe kuiacha dhambi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
2 mstari wa
Zipo nyakati ambazo najikuta tumefanya mambo ambayo hayampendezi Mungu.
kuchukua zawadi.
Pendwa, mchana wa leo na ndilo ombi lako, Bwana akaweze kukushindia katika tabia ambayo umedumu kuwa nayo ambayo haimpendezi Mungu.
Wengine. Tunaendelea.
Mchana wa leo naposimama na huo wimbo namba
Inapatikana mstari wa 7. Wafilipi 4 mstari wa 7.
121, mwimbishaji akituimbisha, tusimame kwa ajili ya wimbo huo, tuimbe kwa furaha.
Bado Biblia yako Wafilipi 4 mstari wa 7. Kama Biblia yako mkono wa kwanza Wafilipi
Lakini pia nitamwalika mzee Nduru, atapita mbele kwa ajili ya kuombea watu wa Mungu ya kwamba Paswa kuitumia neema hii
4 mstari wa 7.
Dhambi
ambayo Mungu wetu ametupatia na kutufundisha ili haya mambo madogo madogo ambayo tunayaona ya kawaida katika maisha yetu, Bwana atusaidie kuyashinda. Mungu wetu atubariki. Karibu.
katika wenye dhambi, twende. Katika wenye dhambi mimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele,
Pendo lake ni la ajabu, ni pendo ambalo ni kuu. Neema yake haina mwisho, neema yake inadumu milele.
lililonitafuta ingawa sikupenda,
Lilitutafuta wadhambi pamoja na kutokumpenda, Bwana alijitoa.
ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zote, hata katika vita
Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Mchana wa leo anajua haja unazozipitia, changamoto na matatizo na huzuni unazozipitia, hata katika vita
akiwapo salama.
akiwepo, hata katika vita akiwepo ni salama.
Yuda 1:1.
Mchana wa leo naweza ukafikiria kwamba
Yuda 1:1.
ni jambo tu la kawaida nalo hili. Karibisha Yesu katika maisha yako.
Yuda 1:1.
Neema hii ikaambatane pamoja na wewe mchana wa leo.
Yuda 1:1.
Karibu mzee wa kanisa kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Mfalme wa amani unayetupenda sana na rafiki yetu Yesu Kristo, asante kwa nafasi hii ya mchana tena.
Yuda 1:1.
Bwana, tumesikia neno lako. Bwana, tumesikia maonyo yako, nasi Bwana tumekuja kama tulivyo. Hebu tupokee Bwana, ili tufae kwa ajili ya kazi yako.
Amen.
Tusaidie Bwana pale ambapo tulikuwa naenda kinyume na mapenzi yako na agano lako la milele. Yesu, katuhurumie. Watoto wako wako mbele zako, na kila mmoja anajua ni wapi alikuwa amekuacha, ni wapi alikuwa ameikanyaga sheria yako.
4 mstari wa
Na sasa kila mmoja kwa masikio yake amesikia, na kwa kinywa chake atakukiri yeye mwenyewe ndani ya moyo wake.
Ndio.
Hebu Bwana wahurumie watoto wako, wasaidie dhambi ambazo zimekuwa ni sugu, Bwana wakaziache, na kanisa lako ukalisaidie, ukalitakase kila mmoja wetu.
Amen.
Hebu Bwana, ninakusihi mchana huu Bwana umtakase, na wote waliokujia Bwana uliwarehemu, rehemu kanisa lako.
Amen.
Asante Bwana kwa sababu umesikia. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi hata ibada zetu tunapomaliza mchana huu na jioni, Bwana uwe pamoja nasi. Tunakusihi sasa, watu tunapotawanyika kwa ajili ya kwenda majumbani, tembea na kila mmoja wetu, baadaye warudishe kila mmoja, ili Bwana tukaendelee kukuabudu wewe kwa kicho na unyenyekevu mbele zako. Bwana, utusaidie Roho wako Mtakatifu akazidi kunong'ona nasi, akazidi kutufundisha, akazidi kutukumbusha, na yote yatendeke kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Amen.